Mtazamaji, hii ni Red Pro Media na leo hii tuko hapa katika ngome kuu ya Urusi iliyopo katika eneo la Mwanga katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, na tutazungumza na wadau mbalimbali ambao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kuna mashabiki, wapenzi na wananchi wengine mbalimbali ambao wamejitokeza katika eneo hili la ngome ya Urusi. Na kimsingi pamoja na mambo mengine, kwa upana kabisa tutajadili namna ambavyo uchaguzi mkuu wa Chadema umefanyika na kumpata mwenyekiti mpya wa chama hiki ambaye si mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na unaweza pia kuipata na kufuatilia matangazo yetu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter au X kwa sasa, lakini pia hata YouTube kwa anwani ya Red Pro Media. Kukuletea matangazo haya mimi ni Anthony Kayanda na hii ni Red Pro Media. Kwa hapa nitaanza na mwanachama mmoja ambaye atatueleza historia fupi ya ngome kuu ya Urusi na watazamaji wetu watapata kujua nini kinachoendelea.
Ngome kuu ya Chadema Urusi ilianzia katika historia ya mpira. Urusi ilikuwa ni jina la klabu moja ya mpira ambayo ilikuwepo hapa Mwanga, ambayo ndio mapinduzi makubwa ya kisiasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Kigoma ilipoanzia hapa yani. Wakati huo Chadema inakuja kusimikwa mkoa wa Kigoma, wanaleta kina Bob Makani, kina Eric Mchata, kina Edwin Mtei na mwenyekiti wa sasa ambaye ametoka amemaliza muda wake Mheshimiwa Freeman Mbowe, walifikia hapa Urusi hapa. Hapa kwenye ile eneo hapa ilikuwepo nyumba hapa. Kwa hiyo wakati kina Bob Makani, kina Edwin Mtei wamekuja hapa Kigoma, harakati za Chadema zilianzia hapa hapa ndani hapa. Katika klabu ya mpira ambayo ilikuwepo hapa, ambayo ilikuwa inaitwa klabu ya Urusi yani. Kwa hiyo baadaye klabu ya mpira wa Urusi ndio ilipokea Chadema na baadaye kutoka kwa klabu ya mpira na kuwa ngome kuu ya Chadema.
Na kwa namna ilivyo mchango wa ngome kuu ya Chadema katika kustawisha demokrasia lakini pia maendeleo ya chama chenyewe ukoje?
Ngome kuu ya Urusi ndio ngome ambayo mara nyingi imekuwa inapanga viongozi katika mkoa wa Kigoma na kuchimbua ni wanasiasa ni wa mkoa wa Kigoma. Kwa mfano Dr. Aman Waidi Kaburi, ngome kuu ya Urusi ilikuwa ina mchango mkubwa sana kupata ubunge. Kwa hiyo kupata ubunge hapa yani.
Okay. Bila shaka unafahamu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimepata viongozi wapya. Na tukianzia hapo, namna ambavyo uchaguzi umeendeshwa, wewe binafsi umeuonaje?
Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni uchaguzi wa history ambapo hata vyama vingine vya siasa vinatakiwa vijifunze kupitia Chadema. Ni uchaguzi ambao tunaweza tukalinganisha umekuwa una ubora mkubwa kuliko hata uchaguzi wa nchi ya Kenya yani. Mara nyingi tulikuwa tunasikia uchaguzi wa kidemokrasia, uchaguzi wa kidemokrasia, lakini ndio kwa mara ya kwanza sasa tumekuja kuona uchaguzi wa kidemokrasia unafanyika Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yani.
Na kwa namna ambavyo matokeo yamepatikana, uliyatarajia?
Matokeo yalivyopatikana kwa kweli ulikuwa ni mchakato mkubwa sana. Wadau wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hawakutegemea kama maendeleo kama nini yatapatikana haya, kwa sababu uchaguzi ulikuwa na mvutano mkubwa sana na watu wengi walikuwa wanaamini Mbowe hawezi kuachia uongozi kirahisi yani. Lakini tunashangaa kabisa kumuona Mheshimiwa Freeman Mbowe amekubali kushindwa na kuachia uongozi. Ni mtu ambaye anatakiwa aigwe na nchi nzima yani, na awe mwanasiasa bora, na hata Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimwandikie history kwa wino wa dhahabu yani, kwa matendo yake na mambo ambayo aliyofanya katika hichi chama yani.
Wapo wanaoamini kwamba uchaguzi huu utakipasua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa maoni yako, hilo linaweza likatokea?
Hapana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakiwezi kupasua na uchaguzi, kwa sababu Chadema ni mpango wa Mungu. Chadema ndio matumaini ya Watanzania. Chadema ndio jicho la Watanzania wote kwa sasa yani wanakiangalia hichi chama yani. Kwa hiyo sikubali mtu yeyote ambaye ataniambia kwamba uchaguzi unaweza kuipasua Chadema, isipokuwa Watanzania wote matumaini yao sasa hivi yako katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yani.
Mtazamaji, hii ni Red Pro Media na bado tunaendelea na mjadala katika ngome kuu ya Urusi, tukiongea na wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau mbalimbali wa kisiasa. Na hapa ninaye mdau mwingine atajitambulisha ni nani, na baada ya kujitambulisha atueleze namna ambavyo amepokea matokeo ya uchaguzi mkuu wa Chadema.
Kwa majina naitwa Abdullahi Juma Karamtana na almaarufu kwa maeneo ya hapa Ngome Kuu ya Urusi nafahamika kwa The Political Science and History Tafakur. Binafsi kwanza kabisa namshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa mchakato mzima wa kuanzia Masuala ya kampeni na mpaka uchaguzi kufanyika, kutujalia wanachadema wa Tanzania wapenda mabadiliko kuweza kufanya uchaguzi kwa amani, na mpaka dakika hii hatujapata taarifa yoyote ambayo kuna mtu amekufa kutokana na jambo hili, kwa maana ya vurugu za aina yoyote. Hilo kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu mwingi wa rehema, ametusaidia kumaliza mchakato huu kwa salama na amani. Na mimi niseme, na si kwa maana ya Tanzania na si kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, lakini nizungumze kwa maana halisi ya Afrika kwa ujumla, kwamba kama kuna jambo la kihistoria Afrika, na nafikiri kwa Ulaya wenzetu wameshapiga hatua sana, kwa Afrika chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kimeweka historia kubwa sana. Mimi niseme siwezi kusahau, Watanzania hawatosahau, na watoto watakayekuwa bado ni wadogo wakiwa ni wakubwa hawatasahau. Tumeona chama chetu kikiwa chini ya kiongozi aliyomaliza muda wake Bwana Freeman Aikael Mbowe pamoja na timu yote ya Chadema walituahidi watafanya uchaguzi utakayekuwa wa huru, wa haki na wa wazi, wa kidemokrasia. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu, Mheshimiwa Mbowe pamoja na wote ambao walifanikisha jambo hili, ahadi walioiahidi imetimia. Na nitoe pongezi kwa wajumbe ambao walikuwa ndio wapiga kura. Kwa kweli wamekuwa wasikivu, wametusikiliza sisi wanachama, wamesikiliza wa Tanzania, wamesikiliza wapenda mabadiliko, wakakubali kabisa hawa watu wanahitaji wapate kiongozi, na kwa kweli wamempata kiongozi, wametuletea kiongozi ambaye tulikuwa tunamhitaji.
Tunafahamu kwamba Freeman Mbowe alikuwa mwenyekiti wa tatu katika historia ya chama cha Chadema na Tundu Lissu anakwenda kuwa mwenyekiti wa nne katika historia ya Chadema. Lakini pia tunaelewa kwamba Mbowe amekuwa mwenyekiti wa kwanza kupoteza nafasi yake akiwa madarakani. Hili linatoa funzo gani hususan kwa viongozi wanaokuwa wamekaa muda mrefu madarakani?
Kwanza niseme sio kupoteza. Tukisema kupoteza ni mtu anakuwa kile kitu ni cha kwake binafsi, anakimiliki yeye. Mbowe ameshindwa uchaguzi na ameshindwa kwa haki, kwa kila namna ya kidemokrasia, na amekiri. Kwa hiyo hii ni fundisho kwa wale tu ambao wanaopenda kukaa madarakani kwa kuwa na king'ang'anizi, wanang'ang'ania madaraka, mwisho wa siku wanaweza wakapata aibu ya kuanguka ama wakang'olewa kwa mtindo mwingine ambao unakuwa si wa kidemokrasia. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Mbowe, yeye si kwamba amepoteza, ameitendea haki, anafaa kuigwa, kaitendea haki demokrasia. Huyu ni kiongozi ambaye tukisema muasisi kwa maana ya mtafuta uhuru Bwana Nyerere, na mimi nathibitisha kwa binafsi kwamba Mbowe ameweka historia 25. Mbowe ameweka historia kuwa mtu wa pili ambaye anayezungumza demokrasia si kwa mdomo mpaka kwa vitendo.
Nikushukuru sana Bwana Abdillahi.
Asante. Kwa majina naitwa Amos Lameki, ni mdau hapa Ngome ya Urusi na pia ni katibu wa baraza la vijana wilaya ya Kigoma.
Ukiwa kama katibu wa baraza la vijana la Chadema kwa maana ya Bavicha, umepokeaje matokeo ya uchaguzi mkuu ambao umemalizika asubuhi ya leo?
Nimeyapokea vizuri na yametupa funzo kwa kuonesha kwamba demokrasia imetamalaki na imejidhihirisha, imeonekanika pia.
Okay, Chadema kwa sasa wana kauli mbiu wanaosema no reform no election, kwa maana kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Kwa kitendo cha Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti wa chama, unadhani kauli mbiu hii inaweza ikatekelezwa kwa namna ambavyo wananchi wanaweza wakatarajia?
Nadhani kwa sababu wananchi hao hao ndio waliowaagiza hao wajumbe kwamba wakamchague Tundu Lissu. Kwa hiyo wameona katika viongozi waliokuwepo Chadema huyu ana uthubutu wa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama mapenzi haya waliyapenda awe kiongozi, na hisi akizalisha jambo hilo, akitoa wazo hilo la kwamba katika kutoa hilo fundisho kwamba uchaguzi huu tusiende labda tuna mabadiliko ya kisheria na nini, Wananchi ni rahisi kumuelewa na ni rahisi kutekeleza jambo hilo.
Ukiwa kama katibu wa vijana wa Chadema wilaya ya Kigoma, wapo watu wanaosema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa Kigoma mjini kimepoteza mashabiki kwa kiwango kikubwa, kwa maana kwamba wapenzi wengi wa chama hiki ni kama wamejitenga na siasa za Chadema. Hilo likoje? Na pengine kama kiongozi, mikakati yenu kuhakikisha mashabiki mnawarudisha kundini imekaje?
Nadhani kwa sababu tumepata hii uongozi huu ambao ni mpya kidogo, umechagiza zaidi, na wananchi wa hali ya kawaida walikuwa wakisema wakiulizia swala la uchaguzi unaendelea vipi. Limewapa kwanza hamasa jambo hilo. Pili, na inabidi tujipange sasa ambao ni viongozi wa ngazi za majimbo, wilaya na nini, kuhakikisha tunarudisha ile hali yetu ya kidemokrasia, utamaduni wa kufanya mikutano na nini. Hiyo ndio njia mojawapo ya kufanya mawasiliano na wananchi wa kawaida, ambao nadhani kwa kipindi cha hapo nyuma kidogo ndio hiyo ambayo ililegalega. Wanachama wapo na mashabiki wapo, isipokuwa mawasiliano hayo ya kimikutano na vikao ambavyo vinakutanisha wadau na wanachama na nini ili kuweza kutambuana, nadhani hapo ndio palipo legalega. Ila nahisi wadau wapo na mafansi wapo, kwa sababu kwenye jambo hili tumewaona kila kijiwe, kila sehemu, iwe kwenye daladala, bajaji, watu wamekuwa wakiujadili uchaguzi huu wa Chadema ambao tunaamini hawa ni mashabiki zetu na wengine ni wanachama wetu.
Mheshimiwa Lissu wakati wa kampeni zake amekuwa akigusia sana masuala ya ukomo wa madaraka. Kwa maoni yako, viongozi wa ngazi za chini wanapokeaje kauli hiyo ya Mheshimiwa Lissu?
Nadhani tumepokea vizuri kwa sababu tayari chama kimekuwa kama alivyosema kwamba sasa hivi kimekuwa kina wingi wa wanachama, kwa tunatarajia watu wapishane, wapokezane vijiti. Hiyo zamani aliielezea ni kwa nini waliweka ukomo, kwa sababu ilikuwa ndio chama bado kinapokelewa, kimepokelewa na watu wachache. Kwa hiyo muda anatumikia uongozi hajamlishia kijiti mtu mwingine, hawajajitokeza na nini. Kwa kipindi kile ilimata. Kwa sasa hivi akileta ya ukomo, nadhani inakuwa ni namna nzuri ya kuweza kulisishana uongozi. Inaleta nani hamasa kubwa sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Okay. Mwingine? Mkiwa tayari mniambie. Mkiwa tayari mniambie kamera. Hapa. Mtazamaji, hii ni Red Pro Media na hapa tupo katika ngome kuu ya Chadema Urusi, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube, lakini na mitandao ya kijamii kama Instagram, X au Twitter zamani. Facebook pia tunapatikana, lakini pia hata TikTok kwa jina hilo hilo la Red Pro Media. Na hapa ninaye mdau mwingine atajitambulisha, na baada ya kujitambulisha nitahitaji kujua hisia zake baada ya Mheshimiwa Lissu kushinda nafasi ya mwenyekiti wa chama. Karibu.
Asante, naitwa Noah Meta Kilabira, ni mdau mkubwa wa ngome hii na ni mwanachama wa chama hiki ambacho ndo niko hapa. Mimi kama Noah, kwa kweli nimefurahi sana ushindi wa Bwana Tundu Lissu baada ya kuwa ametangaza nia ya kugombea wenyekiti. Niliona ndo mwenyekiti anayetufaa.
Misimamo yake, maneno yake hayapindipindi sana. Baada ya kuwa ametangaza kutoka umakamu kwenda umwenyekiti, niliungana naye sana moja kwa moja bila kupinda. Kwa kweli mimi nina furaha kubwa kubwa sana kwa siku ya leo. Usiku hatukulala. Tumefuatilia uchaguzi mwanzo mwisho, kufuatilia huyu bwana atashinda, kwa sababu uchaguzi ulikuwa ni mgumu sana. Mitandao ilikuwa inatuambia vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi nimefurahi sana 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 mtangazaji. Nina furaha iliyopitiliza kwa Tundu Lissu na John Heche kushinda. Nina imani tuna matumaini mapya sasa ndani ya chama chetu. Misimamo yake itatusababisha kusimama vizuri.
Wapo wanaosema kwamba kwa aina ya siasa za sasa mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake Freeman Mbowe ni kama ilikuwa inamshinda hivi, na wanaamini kwa Lissu anamudu na hasa hizi siasa za kiharakati. Kwa maoni yako, unadhani kwa hali ya siasa za Tanzania zilivyo, siasa za kiharakati ni jibu la tiba ya hizi changamoto zinazojitokeza kwenye chaguzi mbalimbali?
Mimi nadhani ni tiba sana. Siasa za Tanzania zinataka watu kama kina Tundu Lissu, ambapo watawala akisema jambo anaweza kalisikia. Mwenyekiti wetu mstaafu aliyemaliza kwenye uchaguzi wa jana alikuwa ni mwenyekiti mzuri sana, ametenda haki ndani ya chama hiki. Lakini mwenyekiti alikuwa ana vitu vingi vizuri, lakini kulingana na muda ambao amekaa kwenye madaraka umekuwa ukimrudisha nyuma maliziano ambayo hayana namna tunavyoelewa sisi wanachama wa chini. Kwa huyu bwana na siasa za kiharakati na imani atatufikisha tunakotaka kwenda ndani ya nchi hii. Lakini jambo la pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Mbowe. Uchaguzi ulikuwa huru na haki, na ndio waandaaji hao na katibu.
Kwa jina naitwa Makwa Khalid Mlanga, ni mdau wa Ngome Kuu, lakini pia ni mkereketwa na mwanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ukiwa kama mwanaharakati na mdau wa Chadema na hususan katika eneo hili la ngome kuu ya Urusi, wewe binafsi haya matukio ambayo yametokea uliyatarajia ya Lissu kuwa mshindi katika nafasi ya wenyekiti wa chama?
Binafsi sikuyatarajia kutokana na mazingira yafuatayo. Kwanza, kulikuwa kuna hali ile ya vuta ni kuvute kati ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake, lakini pia na Tundu Antipas Lissu, kwa sababu ilikuwa inaonekana ilikuwa nguvu yao ni 50 kwa 50. Lakini kitu kingine ambacho kilisababisha nisitarajie mazingira hayo ni kutokana na mwenyekiti aliyemaliza muda wake Freeman Mbowe, kwa sababu ni ngumu sana kwa baadhi ya viongozi hasa katika Afrika, hata kama ndani ya chama, kuwa kiongozi kwa muda mrefu alafu akakubali kuingia kwenye uchaguzi wa kidemokrasia na akawa tayari kukubaliana na matokeo. Kwa kweli sikutarajia vitu vya namna hiyo, lakini kwa mara ya kwanza kiukweli ni mpongeze sana mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Freeman Mbowe kuwa muwazi na mkweli, kukubali kwenda kwenye uchaguzi wa kidemokrasia na akakubali kushindwa. Ni jambo la kumpongeza sana na anatakiwa kuigwa na vyama vingine vyote vya siasa nchini na Afrika kwa ujumla.
Tutarajie kuona Chadema ya aina gani katika utawala wa Mheshimiwa Lissu?
Yaani kwa mimi na matumaini kwanza kwenye nchi yangu, natumaini kwenye chama changu. Yaani nasema kwamba si kwamba tunatarajia, mimi nadhani kwamba kutakuwepo na usubutu wa heshima kwa kila nyanja.
Nakushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji, usisahau kusubscribe katika mtandao wa Facebook kwa jina la Red Pro Media, na hapo utapata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala, habari, habari za burudani, habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi na nyinginezo ambazo bila shaka zitakupa hamasa ya kuendelea kututazama. Na hapa ninaye mdau mwingine atajitambulisha jina lake na baadaye tunaendelea na mazungumzo yetu kama kawaida. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa ni Abel Isaya, ni mdau mkuu wa ngome ya Chadema hapa Urusi Kigoma.
Uchaguzi wa mwenyekiti wa chama umemalizika. Kilichotokea ulikitarajia?
Ya, nilikitarajia kwa sababu mambo mema huonekana mapema. Tundu Lissu kwa kweli haikuwa na mzunguko mwingi sana, nilitegemea sana hiyo kitu kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa wazi mapema sana. Kwa hiyo nilikitegemea, mheshimiwa mtangazaji.
Tukitazama mwenendo wa uchaguzi huu ulikuwa na minyukano mingi sana, hususan katika vijiwe na hata kwenye mitandao ya kijamii.
Unadhani wanachadema wapo tayari kuendelea kwa kitu kimoja kwa ajili ya kujenga chama chao?
Ya, mimi nategemea hiyo kitu kwa sababu kwanza imetuonyesha ukomavu wa kisiasa. Kwa hiyo sitegemei kama tunaonyesha ukomavu wa kisiasa alafu mgawanyiko wala mpasuko uingie katikati. Hapana, ninategemea muunganiko unaendelea kuwa mmoja. Haina shida kabisa.
Watu wanasemaje kuhusiana na siasa zinazofanyika katika Chadema?
Kiuhalisia watu wanasema Mbowe alikuwa ni jembe, lakini Lissu ni jembe la kiangazi. Kwa maana nyingine, mtangazaji, unaweza kunielewa kwamba Mbowe alikuwa ni jembe, lakini Lissu ni jembe la kiangazi. Kwa hiyo ni siasa ambazo watu tulizitegemea sana, hususa watu wa Kigoma. Ukiangalia kuna namna fulani tulivyoyumba kupitia mwenyekiti wetu kwa ajili ya kukaa muda mrefu madarakani, lakini mpaka sasa hivi walio wengi tuna furaha sana kwa ajili ya matokeo haya.
Na kwa namna siasa zilivyo, unadhani Chadema inaweza ikamove kutoka hatua moja kwenda mbele au inaweza ikadidimia kwa kuwepo kwa Lissu madarakani?
Ndugu mtangazaji, mimi ninachokiamini kwa asilimia kubwa ni Chadema sasa inaenda kuzaliwa upya na kuendelea na harakati zake zilizokuwa za zamani. Yaani sifa kubwa ya Lissu inayonivutia ni ukweli zaidi. Yaani ni mtu anayesimamia hoja kwa kunyoka bila kupinda kwa chochote.
Nakushukuru.
Asante sana.
Karibu.
Kwa majina anaitwa Gabriel Oswadi almaarufu Bigi, mdau mkubwa sana wa ngome ya Urusi. Kwanza kabla yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uchaguzi uliopita katika chama chetu. Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Tumemaliza uchaguzi salama na tumempata mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na naamini Mheshimiwa Lissu atatuvusha katika chama hiki kwa sababu ni ukweli usiopingika, chama chetu kidogo kilishuka chini kidogo, lakini naamini kupitia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu chama chetu sasa kinaenda kuimarika zaidi na zaidi.
Okay. Wakati siku chache zilikuwa zimebaki kabla ya uchaguzi huu kufanyika, wapo walioamini kwamba baada ya uchaguzi pengine Chadema inaweza ikawa imesambaratika. Hilo unaliona linaweza likatokea japo ni mapema mno baada ya uchaguzi kufanyika?
Kwanza mimi nitake kuambia wadau wa Chadema, wanaharakati, wapenzi wa Chadema wote na Watanzania kwa ujumla, Chadema haiwezi kupasuka. Chadema ni mpango wa Mungu kama tunavyosema siku zote katika slogani zetu. Chadema ni mpango wa Mungu, na kweli tumeona kwa vitendo Chadema ni mpango wa Mungu. Tumeanza vizuri mchakato wetu wa uchaguzi na tumeumaliza vizuri, na mwenyekiti wetu alikuwa mwenyekiti wetu Mstaafu Freeman Aikael Mbowe, kwa kweli ameonyesha demokrasia ya hali ya juu sana, na nawatoe hofu tu wana Chadema na Watanzania kwa ujumla, Chadema itazidi kuimarika na tutasonga mbele na mapambano yataendelea.
Wapo wanaosema kwamba uchaguzi huu uligubikwa na rushwa kwa namna moja au nyingine. Hilo unaweza ukalizungumzia kwa namna yote ile?
Kwanza mtangazaji, niseme kwenye uchaguzi wa aina yoyote, hata ungekuwa ngazi ya familia, lazima hivyo vitu vitatokea. Maneno mengi mengi yatatokea, kuna rushwa, kuna nini, na wakati mwingine ni wapinzani wetu kutuletea propaganda ili kutugawanya, ili kuonekana Chadema inatoa rushwa, uchaguzi unafanyika wa rushwa, lakini naamini kulikuwa hakuna rushwa, na ndio maana uchaguzi umeona umeenda huru na haki, na aliyoshinda ameshinda kihaki.